Life, as you see. I'm making music with my people, my brothers. Toronto, Canada. Somebody tell Drake to call me. I wait.
Moja ya posti ambayo basi mheshimiwa au kiongozi au leader wa kundi la Konde Gang ibana, itambulike kwamba kwa hivi sasa yupo Marekani na kila itwapo leo basi yupo kikazi na yupo radhi basi kuonyesha nini ambacho kinaendelea katika nchi hiyo na maendeleo yake binafsi, hususan katika swala zima la muziki na nini ambacho basi amekuwa akikiposti, mashabiki zake basi wamekuwa attention kulingana na show anazozifanya siku hadi siku. Basi amewaita moja kati ya maproducer katika moja ya sehemu anapoishi pamoja na brothers ambao wamempokea katika show zake za hivi karibuni. Yaani ni moja kati ya mapromota ambao basi wamekuwa wakionyesha nini ambacho msanii anapaswa basi akue siku hadi siku kupitia mziki wake, na hiyo basi imemfanya Harmonize aweze kuperform katika show tofauti tofauti. Imetambulika kwamba Harmonize kupitia ngoma zake ambazo amezitoa hivi karibuni, basi kulingana na mtandao wake wa YouTube, lakini pamoja na vitu ambavyo vimekuwa vikihusisha timu pinzani, yani watu baadhi wamekuwa wakionekana kwamba wakionyesha nia potovu na kufanya mtandao wake huo wa YouTube basi kuweza kupoteza mapato mengi sana, na imekuwa kila anapopandisha nyimbo basi inaweza kushushwa katika mtandao huo, na imemfanya Harmonize basi aweze kukata tamaa. Lakini raia kutoka Ghana ambaye basi anajulikana kama Shatta Wale ni moja kati ya mtu ambaye alionyesha jitihada zake katika ngoma za Harmonize ya Ujana. Yaani baada ya remix ya ile ngoma ya Yanga Bingwa, basi Harmonize alitoa Ujana, Ujana Ukoje. Basi na msanii huyo alionyesha jitihada zake, na hususan kama yeye ni Mwafrika, basi kuna baadhi ya watu basi wameonekana kuzipenda jitihada hizo ambazo amezifanya kulingana na kwamba yeye mwenyewe binafsi ni rapa wa nchi tofauti na Tanzania. Nikutambulishe kwamba kwa hivi sasa Harmonize yupo nchini Marekani kwa lengo la shows na kuzidi kutambulika kimataifa. Ninaweza nikasema kwamba kwa hivi sasa Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye anaonyesha jitihada zake katika swala zima la mziki na biashara ya mziki kwa hapa Tanzania. Ilikuwa zamani kidogo ukimtaja Diamond Platnumz katika show, ndiye ambaye alikuwa anaweza kukaa Marekani kwa muda angalau hata wiki mbili, ila sasa hivi wasanii wameibuka na kuweza kufanya show tofauti tofauti, lakini pia na kuweza kukaa almost Marekani almost mwezi mzima na zaidi. Na hii imekuja baada ya wasanii hao waliotoka WCB kuweza basi kuonyesha ule chachu ya kuweza basi kufanya mabadiliko katika swala zima la mziki wa Tanzania, especially watu wengi ambao walikuwa wametoka Ghana na wasanii wengine ambao wametoka Nigeria, ndio wengi wao ambao wameonyesha jitihada zao katika swala zima la mziki na kuonekana kwamba wakichochea kukaa katika nchi za watu wa Marekani na especially kuweza basi kupromote mziki wao katika nchi hizo kwa kiasi kikubwa, kwani wao wenyewe binafsi wameonekana kwamba ni watu ambao wana uwekezaji mkubwa na promotion kubwa katika ngoma hizo. Lakini kwa hivi sasa tunaona hata kwa Tanzania Harmonize anaonyesha jitihada za hapa na pale katika shows, lakini pia katika videos ambazo amekuwa akimeki kupitia nchi hiyo. Na kwa hivi sasa basi naweza kusema kwamba Harmonize ni moja kati ya list ya ile A-list ya wasanii ambao wanatoka Bongo wanaofanya vizuri na wanaojituma katika swala zima la mziki wa Tanzania. Ibana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, nikutambulishe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike na comment. Hujakosea katika hii channel, wewe ndio wa kwanza ili uweze basi kupata zile taarifa zitakazokuja. Bye bye for now.